Mzee wangu, najua hii Valentine ilikuwa ni moja ya siku ambayo kila mtu alisherehekea kivyake kutokana na namna upendo wake ambavyo upo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Wengine walikuwa wamewafanyia masurprise wapenzi wao, wengine walikuwa wamewafanyia masurprise wazazi wao, wengine mashikaji kitaa na vitu kama hivyo, ili mradi kuonyesha upendo na vitu kama hivyo.
Yes, right. Yeah. Yeah. Kabisa mzee.
So kitu kikubwa ambacho kimewagusa watu wengi sana na kimewafurahisha watu wengi sana ni namna pia ambavyo msanii wa muziki kutoka nchini Tanzania pamoja na East Africa kwa ujumla, yes, Diamond Platnumz, namna ambavyo alikuwa ana show love kwa mashabiki zake, jinsi alivyokuwa anatoa zawadi na vitu kama hivyo.
That's right. The one and only. Yeah. Mashabiki zake, yeah. Kabisa.
So yeye ni katika namna ambavyo alikuwa anasambaza upendo kupitia ile siku ya Valentine Day, na ukiangalia kwa msanii kama Diamond Platnumz kuonekana tu hivi hadharani, sio kitu, yani watu, yani mtu huwezi kabisa ukadhamiria, na hana bodyguard wala nini, yuko free anagawa, wala yuko, alikuwa tu free anashuka kwenye gari.
Yeah. Yeah. Sio jambo jepesi. Zito, zito mzee. Yeah. Hivi hapana bodyguard eh? Kwa mchezo wetu Onesimo alikuwa zake anakula bata.
Onesmo alikuwa zake mwamba alikuwa anashuka kwenye gari nini, anawapa vibox vile, watu wanafurahi, wanaenjoy.
Yeah.
Na by the way, mimi kuna moja ya clip ambayo nilikutana nayo, alikuwa anampatia mama mmoja, bibi mkubwa alikuwa amekaa zake tu anaiva Diamond akashuka akampelekea kile kibox, bi mkubwa kufunua akakuta pesa akafurahi na akaenjoy kinoma noma.
It's right. Yeah. Oh, yeah.
By the way, moja ya moment mimi mwenyewe pia nilikuwa nimefurahi sana.
Kabisa mzee wangu. Sio wewe tu. Si unajua eh?
So ni katika namna Diamond Platnumz alikuwa anasambaza upendo kwenye siku ile ya Valentine Day.
Yep.
For you, msanii kama Diamond, watu wengi sana wanaweza wakawa wanamzungumzia mwamba ni kama vile yeye ni wa kujifungia sana, sasa amejitokeza na amefanya hivyo.
Ndio mzee wa kazi. Yeah.
Naelewa. Wewe kwanza tuanze kwa wewe. Wewe ulisherekeaje ile siku?
E bana, niwe mwazi tu. Nilijifungia zangu ndani. Mimi napenda sana kucheza PlayStation. Yes, Valentine Day yangu nikaifungia ndani.
Yeah, hata message ya kupokea.
Niko mwenyewe tu yani. Message, sisi mzee wangu si single forever. Si unajua? Yes, tukirudi kwa Diamond, we back on the business. E bana, Diamond mimi nimependa ile situation nzima. Yes, unajua bongo unaweza kufanya jambo zuri Morasho, la lengo zuri tu. Watu wakasema kwamba mchizi anajionyesha. Kwa nini asingeenda kimya kimya kamera akazima babu? Watu wanasema kwamba Diamond kama alikuwa anataka ajionyeshe, if angekuwa really anataka afanye kitu basi zile yani masuala sio ya kushutiana asingekuwepo. Ila in short tuachane na yote, ni mambo ya bongo, si unajua eh? In short Diamond kafanya jambo zuri ni la kibusara.
Right.
Wakati Mola unahangaika kumpelekea mpenzi wako maua, umeona bwana? Wakati Mola wewe pia unahangaika kumtafutia zawadi mpenzi wako. Umeelewa?
Oh yeah.
Huko zako wako busy kurudisha fadhila. Unajua ya Mola eh? Yaani mimi pale naenda kulipiza fadhila kwa mashabiki.
Kwa mashabiki pamoja na wananchi kwa ujumla.
Unajua asante ya watu 10 inaongeza kitu kwako.
Right.
Umeelewa? Mama kama yule aelewe mzee wangu kula yake na kuaje. Alafu suddenly ghafla anatokea mtu anampatia riziki ambayo yeye mwenyewe hakutegemea kuipata. Umeelewa mzee wangu?
Right.
Kwa hiyo Diamond ameonyesha binadamu, anarudisha kwa jamii. Umeelewa? Yaani ndio inavyotakiwa. Na tumezoea kwa timu zetu za mpira hizi kubwa kubwa ndio wanavyofanyaga vile.
Yeah.
Yes, wanaenda kwenye vituo vya watoto yatima, taasisi.
Na taasisi pia, baadhi ya taasisi huwa zinafanya hivyo.
Yes, umeona bwana, na baadhi ya taasisi. Kwa hiyo in short Diamond ameenda kuwakilisha Wasafi nzima.
Right.
You feel me?
Yeah.
Yaani vitengo vyote ambavyo vipo kwenye kampuni ya Wasafi yeye ameenda kuviwakilisha. Unaelewa?
Sio kwamba yeye ndo kajibeba kama msanii.
Ah, no. Diamond ile ni taasisi mzee wangu. Ofisi. Diamond yani ni brandi. Unaelewa?
Oh yeah.
Yaani wewe Morasho utoke hapa, yaani ofisi fresh ofisi sasa hatujui, ila ukaenda kwenye kituo fulani hivi cha watoto yatima. In short baraka pia zinaweza zinakuja na huko. Unaelewa mzee wangu?
Oh yeah.
Yaani ndio kitu hicho ambacho kinafanyika pale. Sio ni jambo zuri. Diamond ameona bwana Valentine Day hapa. Akashare kidogo na watu ambao wanaomfanya hiyo kufika pale. Huenda bi mkubwa mwenyewe Diamond amjui. Maana bi mkubwa anaonekana yuko busy sana na mtindo alivyo.
Hata ashtuki.
Yaani ashtuki.
Ila ashtuka baada ya kuona zawadi.
Yaani kastuka baada ya kuona ile mitipula ile. Umeona bwana? Ile unaona bwana Diamond. Umeona? Kwa hiyo ni jambo zuri.
Yeah, imeweka poa.
Na amekuwa tofauti sana na wasanii wenzake. Zoea alivyoenda ku jinsi Valentine yake alivyoitumia. Imekuwa ni ya tofauti sana, ya kipekee. Lazima issue lazima ziwe vile. Umeona, tumeona watu wanahangaika hangaika, kuna maua, si unajua. Lakini kwa Diamond imekuwa tofauti sana. In short, mimi nime appreciate mzee wangu Diamond ni miongoni mwa washikaji ambao azidi kubarikiwa.
Right.
Yeah.
Kwenye ile clip ya Single Forever ya Dani, naomba utaikata, Director Jokes.
Aipeleke wapi?
Alafu tutahifadhi mahala kwa ajili ya kusambaza upendo kwa jamii kwenye mitandao ya kijamii.
Yaani kwamba ili jimbo liko wazi.
Ile aikate ile Single Forever.
Si ndio? Yaani unamaanisha kwamba jimbo liko wazi.
Wewe si nimekuuliza umesherekeaje siku ya Valentine?
I'm single.
Ulikuwa zako ndani nini?
Nimepoa.
Single Forever.
Umeelewa? Nimeagiza kipaseli kimekuja, nimekula, nacheza game.
Sio mbaya, nimemuomba Director Jokes pale atanikatia hicho kipande.
In short poa. Mimi nachomkubali Jokes ananyosha nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Hivyo vingine havijui mambo ya kukatakata hayo.
Hamna shida, nitakutana nacho tu sehemu yoyote.
Yeah. Yes.
Bwana, it's about Diamondplatnumz, namna ambavyo alikuwa anasherehekea siku ya Valentine, kusambaza upendo kwa jamii, na imekuwa poa sana na imewagusa watu wengi sana.
Yeah.
Mimi mwenyewe binafsi
Ile ndio namna ambavyo watu wanatakiwa waitumie Valentine.
Sio huku.
Wapi? Huko tuna force, nikukumbushe Director Jokes kuna siku nikatembea tembea katika status zake. Nikakuta akamtia legend mwenye jina yake, sio askofu, atatuambia mwenyewe, sio Askofu Valentine. Si unajua, alafu chini akikakata anasema kwamba baba anaitumia vibaya siku yako.
Kamposti Valentino mwenyewe.
Kamposti bwana.
Hapo akasema baba anaitumia vibaya siku yako.
Wanaitumia vibaya siku yako bwana. Kwa hiyo Diamond ameitumia vizuri. Hata mimi mwenyewe nimeitumia vizuri kwa sababu nilikuwa nacheza game.
Yeah, man.
Ila wewe ulikuwa unahangaika na maua.
Hapana.
Kama nyuki rafiki yangu.
Sikuwa tayari kuchafua mazingira.
I see. Okay, about Diamond, eh?
Yeah, man.
Yes, sisi ndo
Tuna sign out.
tunatoa shout out ziende kwa Director Jokes.
Yeah.
Di Mswati Msafi, Di Mswati Msafi on the microphone number 2.
Nyamwezi kabisa.
Kidikuu.
Basi siku moja moja hiyo Valentine hata kama ni ijayo, umejipiga piga sana, unampeleka pale hata New Warembo Fashion pale anajipodoa podoa.
Outfit. Kwenda kwenye tima ya mzee wetu Valentine hao.
Mola kijukuu cha mtaa.
Oh yeah.